Sasa watoto walifukuzwa school fees kwa shule, wakakuja nyumbani, wakaambia baba yao awalete awapeleke kwa shule kuwalipia school fees. Baba yao alikuwa aliwaambia ati Jumatatu ndio atawaleta. Huyu mtoto wako mmoja kwa wawili mapacha anaonekana ni akili yake sio mzuri, ameharibu vitu huko nyumbani tena kwa ndugu yake, ati ameshikwa ako kwa ofisi ya sub chief. Sasa Likuru akaniambia ati tumemfunga. Nilimwambia endelea tu kumfunga, msimfungue mumwache. Hata wakaniuliza ati tumpeleke huko nini police station, nilikubali wampeleke. Mwalimu Mulamwah Moses akanipigia simu ati ameumiza mwenzake, ati ako kwa hali ya mahututi. Alimkata kichwa na jembe, alafu akamkata hapa. Wanakula pamoja tena wachakosanako hata kutoka utoto wao. Huyu mwenye ameumiza mwenzake akili yake ilikuwa inakimbia mbio. Sijui alikuwa na kisirani gani ama shetani gani yenye ilimfanya.
Basi bulayi.
Chenda bulayi.
Haya orio.
Mtoto alirudi, alafu akapata shemeki yake anakunywesha mtoto uchi. Sasa akatoka huko na jembe hata amkate. Sasa na huyo pipa akatoroka mbio. Vile alitoroka alirudi kwa nyumba yao, anaanza kukonga konga vioo, anaanza kukonga konga vitu kwa nyumba. Tuling'ang'ana na huyo mtoto, alafu tukaweka kamba akakata. Tulimeweka ingine, tulikimbizana na yeye, tunaweka ingine. Sasa ndio tulifunga hapo kwa miti, nikawaambia kama Likuru papa yake kama anakuja ampeleke kwa polisi ama kwa Kakamega. Kama wanapima wapate kichwa yake ni imeruka, apeleke kwa oti 9. Alikuwa kama mtu ameruka kichwa, lakini vile wanatembeanga kweli wanafanyanga vituko, wanafanyanga huko vituko, lakini tu hiyo vituko yani ya kuchukua kwa vitu ya watu kama Likuru area linakujanga hapo, wanachukuanga vitu ya watu, lakini tunakuwa kama tunasuluhia tu, tunasuluhisha.
Sasa ndio nimeona watoto mapacha wanapendana, lakini hata tumeshangaa, tumeshindwa tufanye nini, kwa vile hata huyo mkubwa tena ni mgonjwa huyo anaitwa Asman. Sasa naomba serikali itusaidie, kama huyo mtoto hajatoka mochari akae kwanza, tumalize hii mambo, tuone tutafanya namna gani, kwa vile akirudi saa hii hakuna mpango yoyote, hakuna mandugu, yani wale papa sawa hakuna hapa kwa hii boma.
Huzuni sana kwa huyu shemeji yangu. Hao walizaliwa mapacha na wamependana. Hata wakipita huku kwangu wanatembea tu wawili hivi. Nimeshangaa sana.